Yetu inasema utashinda majaribu kupita kwa neno la Mungu. Yes. Kila aina ya jaribu utashinda tu kupita kwa neno la Mungu. Na ujue ya kwamba lazima uamini. Maana pasipo kuamini hata unaweza ingia ibada, hata unaweza tabiriwa, hata unaweza kuombewa na ukose chochote. Bwana Yesu asifiwe. Iachie hapo tu kidogo, nitakwambia hata ni kama sijielewi. Na moja kwa moja tunaenda Luke chapter 4. Luke chapter 4. Yes. Kitabu ni kile cha Luke kifungu cha 4. Tuanzie mstari wa kwanza. Luke ni kitabu cha Gospel Books. Yes. Kitabu ambacho kinanena habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Luke chapter 4 verse 1. Luke chapter 4 verse 1. Kitabu cha Luke kinanena habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Luke chapter 4 verse 1. Biblia inasema hivi pale kitabu cha Luke kifungu cha 4 kuanzia mstari wa kwanza. Nakumbuka topic yetu inasema utashinda majaribu kupita kwa neno la Mungu. Asante Bwana. Asante Yesu. Maana dunia ni uwanja wa majaribu, lakini unasema tutashinda majaribu kupita kwa neno lako. Biblia inasema hivi, tega sikio lako. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza lazima utamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati utahitaji kumshinda shetani, wakati utahitaji kushinda kila aina ya jaribu, lazima utamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Huyu alikuwa ni Yesu. Na Yesu 100% alikuwa mwanadamu na 100% alikuwa Mungu. Alikuwa anasikia njaa kama mwanadamu, anasikia kukunywa maji kama mwanadamu. Yes. Kwa hivyo kuna time alikuwa na react kama mwanadamu. Na hapa ndipo tunamwona vile alishinda majaribu kupita kwa neno la Bwana. Ulimwengu ulianza majaribu kabla hujazaliwa. Wakati wa mababu walipata majaribu yakiwa, na shetani ni mzee wa miaka, amekuwa kila wakati kujaribu watu wa Mungu. Lakini wale wanatamani kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu wanashinda yale majaribu. Ehe, wacha tuendelee. Alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Huwezi funga bila nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaanzisha hata kufunga wanashindwa, sababu wameanza kimwili. Siku zote kitu chochote cha Mungu kifanya katika hali ya kimwili, katika hali ya kawaida, ni ngumu kutoboa. Kila huduma ukifanya, huduma ya kuimba, huduma ya kuosha hata nyumba hii ya Mungu, utaosha siku 3 utaacha. Huduma ya kupanga viti, huduma ya kutoa fungu la 10, huduma ya kutoa sadaka zako, huduma yote katika nyumba ya Bwana ukifanya kwa hali ya mazoea utachoka. Lakini wakati utafanya kupita kwa nguvu za Roho Mtakatifu, unaambia Bwana niwezeshe kupita kwa uwezo wako. Na ndio maana unaona wale watu wanaomba na yale maombi yao wanaiachilia yaingie katika Roho Mtakatifu, unapata si watu wa kuchoka. Lakini wakati utaomba ukiwa mtu wa kawaida, utaomba dakika 2, dakika 3, dakika 5, utashindwa na kuendelea. Na kila wakati ibilisi atakuweka uchovu kwa mwili, atakuweka uchovu, utasema nasikia nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio ushinde kila aina ya huduma. Yesu ameshinda huduma yake kwa kuwa kwa huduma yake alikaribisha Roho Mtakatifu ndani yake. Na hapo ndipo alishinda kila aina ya jaribu. Kuna watu hawajui Roho Mtakatifu anafanya kazi aje, anaingia ndani ya Mkristo aje, maana hajawahi ruhusu. Siku ile utaruhusu, kuna vita zingine hata hautabishana nazo. Roho Mtakatifu atafangia tu. Ukitaka kujua Roho Mtakatifu ako ndani yako, hautashindwa na huduma, hautashindwa na majaribu, hautashindwa na maadui, hautashindwa na watesi. Utakuwa mwanajeshi kama Daudi. Tuendelee. Mstari wa pili unasema, akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia haliona njaa. Mstari wa tatu, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Shetani hana budi kufika katika maisha yako. Shetani atafika kwako kwa mfano wa mwanadamu. Hakuna siku utamwona shetani akitembea na miguu. Kuna watu wanangojea waone shetani, anasema nimengojea sijaona huyo shetani. Lakini siku zote shetani hutumia mtu, hutumia mfano wa mtu kuja kwa maisha yako, kuja kwa ndoa yako, kuja kwa kazi yako, kuja kwa wokovu wako. Anaanza kukuhubiria, unasikia ni kama ni Mungu anaongea na kumbe sio Mungu. Na hapo ndipo napata kuna watu wanatumianga nguvu za utapeli na nguvu za giza kusema nimesikia Roho wa Mungu akisema. Sijui kama ushapatana na mtu baada ya wanawa anasema umesikia sauti, umesikia sauti, roho ya utambuzi. Mungu haongeangi hivyo. Maana yule mtu ibilisi ashaingia ndani yake na kumweka kiburi, na kila wakati masauti kuongea ndani yake. Na pale unapata yule mtu ako kwa majaribu, lakini hataki kujua, anaona ni Mungu. Lakini Yesu alipomwona ibilisi akiongea kwake, akatambua sura ya shetani. Pokea neema ya kutambua sura ya shetani. Kuna watu ni gumu kutambua sura ya shetani, na ndipo majaribu yakifika unapata ni gumu kushinda. Na wale watu wanazoea Mungu, kuna mtu anazoea Mungu mpaka anaona ibada ni kawaida. Na kitu kile nishajua, siku ile utamzoea Bwana, hakuna siku utamwona Bwana. Hakuna siku utajua Roho Mtakatifu anafanya kazi aje. Hakuna siku utajua maombi yangu imefika mbinguni ama haijafika. Hautajua Mungu anaongea na mimi ama haongei na mimi. Yesu akajua, Ibilisi akafika kwake, maana aliona mahali anaelekea, anaelekea kushinda. Wakati uko katika njia ya kwenda kushinda, shetani atafika akijifanya rafiki. Pokea neema ya kutambua sura ya shetani na kukwambia imeandikwa, lakini wewe utamshinda kwa maandiko. Akamwambia kama ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe mkate. Na hapo alikuwa anamsukumia roho ya njaa, roho ya njaa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee. Ibilisi akamwambia mstari wa 3, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate tu. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Just imagine mwaka huu unaelekea kuisha, na kuna mtu ukimwambia nipatie mistari 10 ya Biblia, kuna kitu anaweza jua. Kusoma neno la Mungu hayuko, chochote hayuko, na anataka kujua sura ya shetani. Na kwa kuwa Yesu alikuwa anajua neno la Bwana, alipogundua sura ya shetani akasema imeandikwa, imeandikwa. Pokea neema ya kujua vile imeandikwa katika neno la Bwana. Wakati utatembea na neno, utashinda majaribu, utashinda waganga, utashinda wachawi, utashinda roho za magonjwa, utakemea ugonjwa. Yule ndugu akashuhudia akasema, alipoona mkono wake hauna nguvu, akajua majaribu ya magonjwa yametumwa na yamefika, akajifungia mahali, akapika magoti, ishara ya kusarenda. Wewe kupika magoti, hakuna siku nataka kulala chini, uwezi kusoma neno la Bwana, uwezi, na unataka roho wa Bwana Ndio maana unaona katika huduma hatuna upenyo, tunamuita Mungu na tuko mahali pamoja. Lakini Yesu akajua sura ya shetani, akaona majaribu yakikuja kwake na mtu akimwambia fanya hii kama wewe ni mwana wa Bwana, lakini yeye akatumia neno imeandikwa ya kwamba pokea neema kumkemea shetani, ukimwambia imeandikwa. Yesu akamwona Petro, maana Petro alikuwa na hasira wakati mwingine, majaribu yalikuwa yamechacha. Kuna time jaribu inaweza fika kwa maisha ya mtu haone ya kwamba hii si kawaida. Akachukua upanga akakata mtu mwingine pale sikio. Lakini Petro kuna yale mambo alikuwa anafanya mahali pale, Yesu anamkanya, akaona ni kama siki, akaona huyu ni kama shetani anataka kunijaribu, maana alikuwa anajua kule anaenda ni njia ya Bwana. Akamkemea Petro, akamwambia Ibilisi, rudi nyuma yangu. Wakati utashindwa na kukemea huyo rafiki, unaendanga naye kila wakati, lakini anakupotosha kila wakati. Anakuambia ubaya wa mshirika fulani, anakuambia ubaya wa hasha fulani, anakuambia ubaya wa watumishi wa Mungu, anakuambia ubaya wa mzee wa hekalu. Ukikosa kukemea shetani, utapata umeingia kwa majaribu. Na hapa ndipo Roho Bwana anasema tupokee neema ya kukemea kila aina ya jaribu kupita kwa neno la Bwana. Unamwambia neno la Bwana linasema hivi, neno la Bwana linasema hivi, neno la Bwana linasema hivi. Hata ukifungua kazi yako na uone watu wanasimama kukwenda kinyume, usiongee na watu, usiongee na mdomo wa asiri, ongea na mbingu. Ukiomba mwambie Bwana, Baba, unasema kupita kwa nguvu za msalaba yote nitashinda, na hii ni jaribu na najua nitashinda katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kutumia maandiko. Ehe, wacha tuone. Akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mstari wa 5 unasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu. Ehe, kwa dakika moja akamwonyesha miliki zote za ulimwengu. Sasa hii watu wengi wakionyeshwa miliki zote za ulimwengu na shetani wataacha Mungu. Maana utaambiwa ukiingia hapa utasacrifice watu wenu, utapata pesa zenye hutawaiona. Nishaona watu wameingia Illuminati hawana chochote, maskini tupu. Nishaona watu wanatembea na vinyango za waganga kwa mifuko zao, hakuna kusaidika. Huyo mtu hata kuonga ongangi ananuka tu, kubrush meno hawezi, maana amekamatwa na ibilisi. Shetani akamwambia Yesu ya kwamba hii miliki yote nitakupatia wakati utaniamini. Na pale anaendelea kujaribiwa. Na wewe wakati unapojaribiwa kidogo tu unaanza kulalamika, unaanza kusema ni kama Mungu ameniacha. Yesu hakusema nimeachwa, alitambua huyo ni shetani anaendelea kunijaribu na mimi nitamshinda kupita kwa neno la Bwana. Pokea neema kumshinda shetani kupita kwa neno la Bwana. Akamwonyesha miliki zote. Naona ukienda uonyeshe mpaka pesa, mpaka magorofa, uambiwe sasa uwa mama yako, uwa baba yako, uwa watu wenu, nitakupatia hii. Itakuwa ya nini kama una watu wenu? Itakuwa ya nini ukikunywa damu za watu? Itakuwa na furaha gani? Na wakati wa mwisho ukifika hautaona mbingu. Na ukiwa agent wa shetani, kazi yako ni kutumika. Kuna wale wanafaidika, lakini wewe unatumika na hauna chochote, na mwisho wake shetani atakuua. Maana shetani ananga uzuri na ananga mtu mzuri. Yesu akaangalia akaona anaendelea kujaribiwa, lakini anamgonga shetani na kumwambia imeandikwa. Pokea hiyo neema kwa jina la Bwana Yesu. Ehe. Mstari wa 6, Ibilisi akamwambia, maana anaendelea kukataa. Endelea kukataa mipango ya shetani. Endelea tu kukataa. Kataa hata kwa ndoto. Yesu atakuonyesha tu. Hakuna siku utajaribiwa ukose kujua. Na hakuna siku shetani atafika kwa laini yako ukose kujua. Ni kujifanya. Watu wanajifanya. Hata ile siku utaenda chini kimaombi utajua. Nilikuwa naomba lakini saa hii nimeenda chini. Hata ukisikia njaa utasema nasikia njaa.
Na sasa uzuri wa tumbo, ukisikia njaa wewe ndio unaelewa peke yako. Lakini wakati utakuwa na shida ya kichwa, iruke, watu wengi watakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alitazama akaona, akatumia maandiko. Mstari wa 6, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe hizi, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami umpa yeyote kama anipendavyo. Hapo Yesu anaendelea na kujaribiwa, na wewe ndio unajaribiwa siku ya leo. Wewe na mimi tunaendelea na kujaribiwa. Na hapo ndipo mtu nasikia akisema, nilikuwa kwa ndoto nikaona nakimbizwa. Wakati uko kwa ndoto na unaona unakimbizwa, ujue maisha yako yako na hatari. Wakati utakuwa kwa ndoto na uone nyoka, ujue ya kwamba kuna watu wanakukimbiza na roho ya uchawi. Wakati utakuwa kwa ndoto na uone ukiingia kwa choo, utajua ya kwamba kuna watu wanatumika kukuchafua. Wakati utakuwa kwa ndoto na uone hauna nguo, utajua kwamba kuna roho za kukuaibisha shetani anatuma kwako. Wakati utakuwa kwa ndoto na uone unaamka uende kwa kanisa na unashindwa, utajua kwamba ibilisi amefika akujaribu usiingie kwa nyumba ya Bwana. Shetani na watu wake hataki uingie kwa nyumba ya Bwana, lakini hiyo ukiiona unafanya kama Yesu, unasimama kwa ujasiri, unamwomba Bwana. Pokea neema ya kusimama na kutambua sura ya shetani na kumkemea shetani kupita kwa neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Eti mtu anasema sikujua. Hukujua nini? Hakuna kitu hujui. Yes. Hata wakati unaenda ukiwa uji unajua, lakini uko mateka. Na hapo ndipo nafaa kujua niko mateka na ibilisi amefika kunijaribu. Na wakati utaona unafunga siku ya kwanza, ya pili unashindwa, oh, unajua kweli shetani hataki nifunge na majaribu yamefika. Lakini ukitumia neno la Bwana useme kupita kwa nguvu za msalaba yote yawezekana. Pokea neema kujua yote yawezekana katika jina la Yesu Kristo, maana utashinda kila aina ya majaribu kupita kwa maombi katika jina la Yesu Kristo. Mimi nimeona watu wengine tulikuwa tunaomba na wao hapa tu mpaka wakaenda branches na wakaendelea vizuri sana, lakini shetani akaja akijifanya kama malaika, malaika wa nuru, wa nuru, pole pole tu. Shetani hufika pole pole, anakuambia hata hii si mbaya, hata haka ni kandoko si mbaya. Shetani akapenya kwa pole pole, wakielezewa na mtumishi wa Mungu Fasia, wanaona ni kama anawachukia. Hivi tunaongea hakuna kitu kwao kinaitwa huduma. Walikuwa marafiki zangu, lakini pale kitu wanashangaa na huwa anapendea Mungu. Ukishika laini ya maombi, mbingu itafichua yote, mbingu itafichua yote, mbingu itafichua yote. Tulikuwa tukiingia kwa maombi hivi, tukiomba, mimi nashangaa Mungu anaanza kuongea, huyu mtu haendi vizuri. Na hapo ndipo najua mtego umekuja, maana huyu mtu kila wakati anajisukuma kwako. Angalia nani anajisukuma kwako. Na ulikuwa naimba vizuri, na ulikuwa naomba vizuri, na ulikuwa nasoma neno, na ulikuwa umebarikiwa, lakini tangia kuja karibu na wewe umeanza kwenda chini, umeanza kudidimia. Pokea neema maombi, ni majaribu yanafika na mbingu itafichua yote. Leo ameniacha tu nikiwa nimesimama kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwezo wangu, sababu nilitambua sura ya shetani. Na hapo ndipo unasimama na kumkemea shetani, hata kama mtu ni rafiki na uone ya kwamba anataka kukuangusha, na Yesu amekutoa mbali. Kama mimi nimetolewa mbali kama mchanga wa choo, mchanga wa choo. Yes. Na wewe umetolewa mbali kama mchanga wa choo, ni vile hujui. Yaani mahali Yesu amenitoa ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa najua kuomba, sikuwa najua kufunga, sikuwa najua kusoma neno, sikuwa najua chochote. Yaani ni Yesu tu. Tuendelee. Mstari wa 8 ama wa 7.
Mstari wa 7. Basi wewe ukimshujudu mbele yangu, ukishujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Anapembelezwa, anapembelezwa. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, usimsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu Mungu. Wacha nirudie. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu akatambua sura ya shetani, maana anaonyeshwa fahari, anaonyeshwa hata kuna vitu huwa zinafika kwa maisha yako kama connection za kuzimu. Kwanza kwa mitandao, wakati unapoingia kwa mitandao unafaa ukuwe careful. Kuna ligi huwa ukienda na hiyo ligi unaingia Illuminati na ujui, unaingia kwa watu ambao na ujui, unakoniwa fedha na ujui, unaanza kuota ndoto ukiua watu, unaanza kuota ndoto ukikunywa damu za watu, unaanza kuota ndoto ukiwa shule na ukiwa unaota hiyo. Shetani anakupembeleza pole pole tu, kidogo kidogo unaanza kushindwa na kuomba, kidogo kidogo unaanza kuchukia kanisa, kidogo kidogo utaki kuona washirika, kidogo kidogo utaki kuona watumishi wa Mungu, kidogo kidogo Sunday ndio ile siku nasikia usingizi ukiwa tamu. Lakini hapa Yesu akatambua sura ya shetani. Pokea neema kutambua sura ya shetani, usiangushwe na ibilisi. Kwa kiafu sana. Akamwambia imeandikwa, imeandikwa. Mstari wa 8 akamjibu, imeandikwa, usimsujudie Bwana Mungu wako, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akaona wa kumwabudu Mungu, yule anafaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Ukishamwabudu Mungu peke yake utashinda kila aina ya majaribu. Ukimtegemea Mungu peke yake na haone hauna kitu kingine unategemea, Bwana atafika kwa maisha yako. Wakati utamtegemea Mungu peke yake, hata kukuwe na nini, hata shetani afike aje, hata majaribu yakuwe magumu aje, utashinda kila aina ya jaribu. Pokea neema ya kushinda kila aina ya jaribu katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 8 anasema hivi, akamwongoza mpaka Yerusalemu, akakwea juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini. Kwa maana imeandikwa, atakuangizia malaika zake wakulinde. Na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Usimjaribu Bwana. Huwezi enda kwa barabara ulale chini waambie Mungu akulinde usingongwe na gari. Huwezi kunywa sumu ukiwa unajua ni sumu na unaambia Mungu nilinde nisikufe. Yaani kuna mambo hufai kumjaribu Mungu, maana unaona hii ni mbaya. Hufai kupanda kwa ghorofa juu ujirushe chini ukisema kwamba Mungu ataniokoa. Lazima wewe mwenyewe uangalie, ujue hii ni jaribu, ujue hii ni shida, na Bwana atakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo tumejifunza ya kwamba tutashinda kila aina ya majaribu kupita kwa neno la Bwana. Unapotumia neno la Bwana kama silaha, utashinda. Wakati unapomtii Mungu, anasema tukishamtii atatenda. Unamkumbusha Bwana, unamwambia ulisema wakati nitakutii utanibariki. Lazima Bwana atafika kwa maisha yako.